Karibuni, karibuni chairman wa council.
Muungano wa magavana umezindua mpango wa kuzuru kaunti zote 47 kupigia debe shinikizo la kura ya maamuzi ili kuifanyia katiba marekebisho na kuongeza kiwango cha fedha kinachotengewa mfumo wa utawala wa ugatuzi. Hii ni licha ya serikali ya kitaifa kuwataka magavana kwanza kuwajibikia fedha walizotengewa kabla ya kudai nyongeza.
Kama tungeketi chini na tukubaliane, hii mambo ya referendum ingekuwa. Lakini vile walianza na mambo ya kuchukua zile functions ambayo tumepewa, wanaweka pesa katika national government. Hizi pesa ambazo tunatafuta si pesa mpya, zitatoka mahali pengine, ziko katika national budget.
Hii mambo tunasema pesa mashinani, hatusemi tutachukua pesa ya serikali kuu, hapana. Serikali kuu ya taifa itabaki na pesa yake. Tunaelewana? Tunasema tu ile pesa yetu imebaki huko ndio tunataka irudishwe hapa.
Shinikizo la kura ya maamuzi la magavana ni sambamba na lile la muungano wa upinzani CORD chini ya vuguvugu la Okoa Kenya, na serikali inazidi kuwarai Wakenya wasitilie maanani pendekezo la kuitia katiba kiraka. Naibu wa Rais William Ruto aliyehudhuria ibada ya kuadhimisha miaka 50 tangu kuasisiwa kwa kanisa Katoliki la St John mjini Ngong akidai kura ya maamuzi ni siasa tupu.
Na hiyo umaarufu ya kisiasa ingojee. Tulifanya uchaguzi 2013, wananchi wakaamua, Mungu akabariki. Kuna uchaguzi mwingine 2017, wangojee.
Yesterday they told us they need a referendum because they want to test their political strength. So it is very clear now, we know that this thing is not about Katiba, it is about politics.
Kibwagizo kikiwa ni hicho hicho katika kaunti ya Garissa ambako kinara wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale alisema muungano wa Jubilee una mikakati kadhaa ya kusambaratisha shinikizo la kura ya maamuzi.
Watu wanataka washike katiba, wairarue. Miaka 10 ikipita, Wakenya ile katiba walipitisha 2010 wataipata, si ile katiba ile ile.
Na licha ya muungano wa magavana kuzindua hamasisho la kitaifa kuhusu kura ya maamuzi, magavana 19 wa muungano wa Jubilee wamejiondoa kwenye zoezi hilo, na waliosalia kuunga mkono kura ya maamuzi wanazidi kuelekezewa cheche za kisiasa.
Uamue ukuwe baridi ama uamue ukuwe moto, hakuna katikati. Kama uko wa referendum na Raila utangaze, kama uko kwa no na William Ruto utangaze.
Hii referendum hakuna ya governors na hakuna ya CORD. It is either between Jubilee and CORD.
Shilingi milioni 1.
Pendekezo lolote la kura ya maamuzi sharti liungwe mkono na angalau mabaraza 24 ya kaunti kati ya 47. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.